Na hawa wote wanakujua, na hawa ikiwa hawana haja na Uislamu na ibada ya Allah, wanataka waabudu masanamu yao, hawa wanatosha kumsabihi Mwenyezi Mungu na wanamwabudu bila mapumziko, yani kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu jambo la tatu la mwisho katika ayati al-kubra, nahru al-Kauthar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bainama asiru, nilipokuwa bainama asir idha ana binahri, nilipokuwa natembea katika janna, katika mbingu zile, nimefika sehemu nikakutana na mto, nimeona mto, nikamuuliza Jibril, ma hadha? Jibril akamwambia hadha nahrul Kauthar, huu ni mto wa Kauthar, na mto huu ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe alipokuja kueleza masahaba aliwaambia mauhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal wa aniyatuhu adadu an-nujum, maji yake masafi zaidi ya maziwa na maji yale ni tamu kushinda asali, na vyombo vyake glasi za kunywea ni nyingi kama vile nyota zilizoko mbinguni. Huu mto ni yeye amepewa yeye na umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana kuona mambo kama haya. Haya ni baadhi ya ayat na mengi ambayo tumeyasikia, malipo ya wale mujahidin, yazrauna biyawm wa yahsuduna biyawm, wanalima siku hiyo hiyo wanavuna siku hiyo, na mambo mengi. Lakini haya ambayo nimechagua kuyataja yanatosha inshallah katika ayatillah al-kubra. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum.